Safi.
Kama kuandika andika kwako.
Sasa nilikutana na huyo kijana ambaye anataka kumuoa Lulu.
Ina maana umeenda kwao?
Hapana, nimekutana naye tu. Kitu nilichokiona kutoka kwake ni kweli yule kijana anaonekana ana uhitaji wa kuoa, lakini sasa nimeona hii ni nafasi nzuri ya wewe kukaa na binti yako na kumuelewesha kuhusiana na ndoa. Yule kijana anaonekana katika maisha anajitafuta, kwa hiyo inatakiwa na wewe mwambie Lulu sasa wakaungane katika kutafuta hayo maisha. Kama alizoea kuita mama akiwa hapa nyumbani, huko anakokwenda mama ni yeye. Ni wakati mzuri wa kumsimulia mwanao mazuri na changamoto za ndoa, ili akikutana nazo asione kama ni jambo geni. Mimi sipendi kuonekana labda ukoo wangu na mbegu mbaya za kimazungumzo.
Kwa hiyo umekubali.
Ya, nimekubali. Nilitaka nikwambie kwamba inatakiwa umwambie Lulu kama alikopo anatumia pesa nyingi kwa kununua nguo nzuri, ajue kwamba anakwenda kutumia muda mzuri bila nguo.
Una maana gani?
Inatakiwa umueleweshe na yeye ndo achanganue mke wangu. Kwa nitaka nikwambie hilo tu.
Basi mimi niko hapa nje.
Sasa.
Mapenzi kweli napoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani.
Baraka, nafurahi kuona kuwa wewe ni mwaminifu. Umeweza kunisubiria mpaka tumeweza kufunga ndoa. Asante.
Nimevumilia, lakini nashukuru kwa sababu nimechelewa ili kuhalalisha mambo. Na nilitaka pia nikuonyeshe jinsi ambavyo mimi niko tofauti na wanaume wengine.
Asante. Ila kabla hatujafanya chochote, nilikuwa naomba tuombe kwa ajili ya nyumba yetu, tuombe kwa ajili ya mwanzo wa maisha yetu, tuombe kwa ajili ya baraka ambazo zitatakiwa kuingia kwenye nyumba yetu na ndoa yetu. Baraka, naomba uniahidi kitu. Niahidi kama utanisaliti, niahidi kama utakuja kunifanya chochote kibaya.
Lulu, kama nimeweza kuvumilia na kutimiza ahadi yangu ya kuweza kukufanya uwe mke wangu bila kukugusa wala kukufanya chochote, na kuahidi sitakuumiza wala sitakusaliti.
Nitakupenda daima siku zote za maisha yangu.
Asante. Nakupenda.
Lulu, naomba nikuulize kitu.
Niulize.
Oh. Kabla yangu ulishawahi kuwa na mwanaume?
Yeah, nimeshakuwa naye mwanaume ambaye amenifanyia mambo mengi mabaya, amenifanya nimejuta, amenifanya nimeumia, amenifanya oh. Baraka, umekasirika? Naomba nikuahidi kitu kwamba kuanzia leo hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kugusa moyo wangu zaidi yako mpaka naingia kaburini. Nakupenda.
Vipimo vinaonyesha hana maambukizi yoyote ya magonjwa ya zinaa. Mkeo ni mjamzito. Hii ni habari njema sana kwako.
Najitahidi kufuata ushauri wa daktari.
Na unajitahidi mwenyewe.
Haya. Tule kwa afya ya mtoto wetu.
Asante.
Karibu.
Bibi.
Faiba nini? Haraka mwenyewe hapa nikiondoka ndo mali zangu zote tu. Hakuna shida.
Asante sana. Kwanza sikupenda sana.
Nakupenda pia na unajua.
Bibi kwanza.
Tule, ubishi sitaki.
Bibi.
Kwenye kula tule. Ubishi sitaki kula. Kula sawa. Penda pia.
Mpenda mama wangu. Tunataka ulee mtoto baba. Ndo gharama hizo za mababa hizo. Na anazojua kuwa muoga.
Kula mimi.
Kinachofanyika uwe muoga kwangu ni nini?
Kula nitimize wajibu wangu ama mwingine tutaongea baadaye tukishamaliza.
Bwana sitaki.
Kula.
Mandizi sitaki.
Eh.
Yaani imekuwa lazima tena nchukue.
Sema nitaya malimao sema tu ndio hivi.
Limau. Meno yanauma.
Baraka, Lulu, yote wazimu ni neema ya Mungu kweli.
Mungu ni wetu sote mama.
Kila kitu kipo sawa. Najua mnanificha, lakini macho ya mama hayadanganyi. Kuna kitu hakipo sawa, sio?
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki una